Habari gani mtazamaji wa Jago TV? Hii ni habari na matukio inayoletwa kwako na mimi Emmanuel Safisha. E bwana, mnamo tarehe 14 Januari ya mwaka 2024 rasmi nchini Ivory Coast ndipo kulikuwa na uzinduzi au ufunguzi wa michuano ya kimataifa au naweza nikasema African Cup of Nation AFCON ilianza rasmi kutimua vumbi mnamo tarehe 14 Januari. Na mbilinge mbilinge zilikuwa nyingi sana hapa katikati, timu mbalimbali tukiona zikifanya maajabu, ikiwa Equatorial Guinea, tunaona Equatorial Bissau wamefanya vitu ambavyo vimeshangaza mataifa mengi sana, na hatimaye hadi kufikia tarehe 24 ndio ilikuwa tamati ya mzunguko wa tatu, ambapo kila taifa lilikuwa linajitathmini kwamba linavuka katika 16 bora au ndo limeishia hapo. Lakini tunaona timu ya taifa kutoka Tanzania, yani Taifa Stars, iliweza kutoa suluhu ya bila kufungana bwana na DRC Congo, ambapo imewaruhusu na kuwapa tiketi Congo kuendelea kwenye hatua ya 16 bora, huku Tanzania wakirejea nyumbani ili kujipanga zaidi kwa mwaka utakaokuja. Nadhani kama sikosei 2027 itafanyika hapa hapa kwetu Tanzania, Kenya na Uganda bwana. Sasa mzunguko 16 bora mpangilio wake ukoje? Jago TV tuko hapa kwa kujuza mpangilio wa 16 bora kuanzia timu ya kwanza hadi ya mwisho, na nani atakutana na nani na itakuwa vipi bwana. Tunaambiwa kwamba baada ya kila timu kukutana kwenye mzunguko huo, hapo wataenda kukutana na mwingine tena kwenye robo final. Baada ya robo finali, mshindi wa huku na huku atakutana tena, itakuwa nusu finali. Nusu finali hapo tutashuhudia sasa ni nani mshindi. E bwana, mpangilio upo kama ifuatavyo. Angola watakutana na Namibia, Nigeria watakutana na Cameroon, Equatorial Guinea watakutana na Guinea Bissau, Egypt watakutana na DRC Congo, lakini Cape Verde watakutana na Mauritania, Senegal bingwa mtetezi huyu atakutana na Cote d'Ivoire, Morocco watakutana na South Africa, bila kusahau Mali watakutana na Burkina Faso, ambazo mechi zinatazamiwa sana kwa sababu kuna mastaa wawili wanacheza kwenye haya mataifa mawili, wote wakitokea kwenye club kubwa nchini Tanzania. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Mali akitokea Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 katika timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, lakini Burkina Faso kuna mshambuliaji Aziz Ki akitokea. Kwa ni mechi ambazo zinatazamiwa kuwa na ushindani mkubwa sana. E bwana, hizi ndio dondoo za michezo ambazo tunakuletea leo katika mzunguko wa 16 bora AFCON, ambapo tutaenda kushuhudia haya yote siku za hivi karibuni, tunakumjua mshindi ni nani. E bwana, ulikuwa nami Emmanuel Safisha katika habari na matukio. Usiache kutufuatilia kwenye peji yetu ya Instagram @JagoTV Updates ili kuweza kuyajua mengi zaidi ya kimichezo na burudani, lakini pia bila kusahau habari za kimataifa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Jago TV.